Watu wa Ruiru, kujeni hapa tuongee kidogo because mimi mahali niko saa hizi, watu wangu, mimi nimejaa uoga kutoka hii vampire, mambo ya vampire itokezee. Wengine wanasema ni Goliathi venye anakula watu and let me tell you guys, mimi kwanza ile time yenye niliona ile picha ya ule mwanaume mwenye ameumwa like hii nini yote imetoka, ile uoga nakwambia imenijaa. By 6 mimi niko kwa nyumba na nimefunga, eh? Nakwambia mimi hata mtu nani aitane pale nje siwezi toka, yani nimejaa uoga. Sijui hii uoga ni mimi tu peke yangu ama kuna watu wengine. Okay, and guys, this story is very very shocking. Okay, sijui kama wewe maybe umeisikia, nisikuwe tu naongelelea kitu yenye maybe huelewi. So kuna hizi stori zenye zimetokezea, more than six people wamejitokeza na kusema kuwa wamepatana na a big human being. Watu hata hawaelewi kama sasa tuseme ni mwanaume ama ni mwanamke, lakini wanasema ni jitu, eh? Ni vampire. Juu wanasema wewe unaona tu mtu mkubwa anakuja anaanza kukustruggle, anakuuma, anakuuma tu, unapata tu amekuuma mahali, amekuuma nini, lakini sasa ile time yenye anakuuma we mwenyewe hata hujui ni nini nakuuma. Like we uliona tu mtu, lakini ile time yenye anakuja kukustruggle na kukuuma we mwenyewe hujui. Mi sasa ndio nashangaa ama ni maybe inakuwa ni ile ghost inakuuma ikisha kutoa ile kitu, maybe kuna kitu ile kitu inaacha kama imeweka kwako. And let me tell you guys, mimi kama kuna kitu yenye najua inakuanga very poisonous ni meno ya binadamu. Meno ya binadamu ikikuuma haikuangi rahisi kupona. Sijui kama mnajua hivyo, haikuangi rahisi. So ile vampire, imagine anauma hii nini yote anaweka chini. Guys, I hope mmeona hiyo video. Guys, I can't put that picture in here because nikiweka hiyo picha hapa, watu wangu, hii haiwezi kaa hapa juu ya hizo madamu na pia haikai vizuri. Yani ni kitu yenye okay, in case kama utataka kuona hiyo nitakutumia, kama hujaona nitakutumia WhatsApp pia wewe uione. So na si huyo tu peke yake, kuna this time, acha sasa niambie, nianze story. Kuna this time ndio sasa hii ikuje kutrend sana. Kuna mwanaume alikuwa ameongea na mamake na akamwambia mimi nimetoka, nimeenda ninunue cigarette, alafu kuna rafiki yake walikuwa wapatani. So venye alienda kununua cigarette, akirudi akapatana na mwanaume akisema anaonekana ni mkubwa na ako na nguvu. So alianza kumstruggle, lakini akamwangusha chini, akamweka nini, akienda sasa kuuma mikono. Huyu jamaa venye aliona mkono yake yote imeingia kwa ile mdomo, akaipush hivi, venye alivuruta hivi akakuwa amekatwa hizi vidole sasa na meno. Okay? Venye aliamka pale, aliamka kama mwenda wazimu. Alafu sasa naye rafiki yake mwenye walikuwa wapatane na yeye akakuwa ashaona this thing happening. So alikimbia. Venye alikimbia pale akaanza sasa kufight ule mwenye alikuwa ana fight best yake. Sasa hizo sasa naenda kumfight, kumbe naye huyu venye ameumwa amesikia uchungu, ameuma na ni kama shetani yeye ametoroka. Akamwacha sasa ule mwanaume pale. Unaona? Venye alimwacha pale akaumwa. Hii nini yote ikatolewa. Yote ikatolewa, watu wangu. So unajua chenye nawaambia saa hizi, my friend, saa hizi Ruiru, ile uoga yenye iko huku, my friend, si rahisi. It's not easy. Si rahisi kuishi. Alafu pia hawa si watu wa kwanza, kuna watu wengine pia wamepitia maneno kama haya yale. Okay? So saa hizi hii kitu imeweka kila mtu yani anaogopa. Ukitoka tu hivi, hata ukienda na ni mchana, unaenda ukiangalia hivi, like usipatane na ule mtu Na ujui hata anakaa aje. Inasemekana kwanza sometimes anakuja in form of ghost. Eh? Akikuja tu akushike hivi, we hata mwenyewe huwezi. Guys, sijui hii uoga itaisha lini. Aki mi niko na uoga, sijui hii uoga itaisha lini, but sometimes huwa nafikiria inaweza kuwa ni rumors. Guys, unajua pia watu siku hizo hawajakuwa wazuri sana. Maybe inaweza kuwa ni rumors, juu kama kuna hii rumors yenye ilikuwa imetokezea Mombasa, ati kuna mwanaume mwenye, kuna watu, hata haikuwa mwanaume, walisema kuna watu wenye walikuwa ati mtu akikuja akuguze hivi anafanya sehemu zako za siri zipotee. Kama wewe ni mwanamke, kipochi manyoya kinapotea. Kama wewe ni mwanaume, boro ndio hiyo inaenda hivyo. So nakaa tu najiuliza, inaweza kuwa ni rumors kama hizo, lakini zilikuwa rumors, but kwa watu wengine walizichukulia very serious to an extent, kuna watu hata waliuliwa. Aya, saa hizi mimi nakaa tu hapa najaribu tu kujipatia nguvu, akili inaniambia hizi maybe ni rumors, inawezekana hawa ni watu wenye walikuwa na beef, so walikuwa tu wana fight. So venye walikuwa wana fight, mmoja akaumwa nini, ribs yake ikaanguka. Actually amekatwa hivi mpaka hapa imeanguka hivi, hii yote sasa imekuja hapa ikaanguka nisha hivi. So nikafikiria, nakaa tu, akili inajaribu tu kuniconvince hakuna vampire. Maybe inaweza kuwa watu walikuwa na beef na ile beef yao ndio ikawafikisha hapo. Juu guys, tell me why vampire ai. Ama pia kuna watu wenye wako vampire bado akuwe ni mtu, lakini akuwe ni mtu mwenye vampire anakula watu. Unajua guys, mimi najaribu tu kufikiria mavampire menye huwa naonanga kwa movie hivi like jamani, yani inaogopesha guys. Acheni niwaambie sasa, uoga ni ile asubuhi nikipeleka mtoto shule. Juu unajua shule lazima mtoto akuwe amefika by 6:30. 6:30 lazima akuwe shule. Sasa niambie, ile nikienda kumpeleka mimi nasikia uoga, nasikia uoga, sijui nifanye nini. 6 jioni mimi niko kwa nyumba. And guys, kama hii ni rumors na watu wanaispreadisha, tafadhalini, tafadhalini acheni, acheni because this will cost us. Itatucost hata mentally. Yani unakaa tu, mimi kama saa hizi tu nikikaa tu nafikiria mambo ya vampire. Nikikaa tu nafikiria vampire. Nikienda tu hivi naenda nikiangalia hivi, mtu asitokezee tu kwa kona hivi akuje kama ameanga. We, anyway guys, Mungu tu atu, may God be with us. May God be with us because hii dunia siku hizi mambo yamekuwa mengi wakati umekuwa mchache.